Kwa wote tuwe pamoja, utauliza na mimi nitakuuliza, tutasaidiana kujibu. Tunajifunza wote, hamna anayejua. Au nyewe mshawahi kusikia mtu anasema mimi najua? Huyo atakuwa muongo. Tunajifunza wote, ndio maana unaambiwa elimu haina mwisho. Sawa? Somo nililolikuta ni umuhimu wa amani na utii wa sheria bila shuruti. Amani ni nini? Tusaidiane. Nani atusaidie? Bwana, si mnajua kila siku nchi yetu ina amani, ina nini? Amani ni nini? Hiyo amani ni nini? Nani atusaidie?
Kutokana na mada yetu, umuhimu wa amani na utii wa sheria bila shuruti. Neno amani kwa jinsi na ambavyo nalielewa ni kwamba amani ni ile hali ya mtu kuishi sehemu bila wasiwasi na kufanya mambo yake chini ya sheria bila kuvunja sheria katika utaratibu ambao umepangwa.
Vizuri. Mwingine upande huu. Amani ni ile hali ya watu kuishi kwa makubaliano ambayo walijiwekea. Tumetunga katiba yetu, tuna sheria zetu. Tunapozifata zile tukaishi kwa misingi ile, ile ndiyo amani yetu. Sawa? Kama tungekuwa na sheria zinaruhusu kuua, pia tungekuwa na amani. Si tumeruhusu watu wauane? Ila kwa kuwa tunafuata sheria zetu, ndio maana tunasema Tanzania kuna amani. Sawa? Kwa nini tumesema kuna umuhimu wa kuwa na amani?
Ukiangalia kama swali letu linavyosema, kwa nini tunatakiwa tuwe na umuhimu wa kuwa na amani? Tunajua umuhimu namba moja wa sehemu ambapo kuwa na amani, amani inapelekea sehemu au nchi, amani inapelekea sehemu au nchi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo bila amani katika nchi au sehemu yoyote, maendeleo yatakuwa hamna. Kimfano tunaangalia DRC Congo, wana mapigano ya wenyewe kwa wenyewe pale eneo lile au maeneo yale, maendeleo yanakuwepo bado yapo nyuma sana, tofauti na sehemu nyingine ambapo yana amani, watu wanafanya kazi kwa bidii na wanajizalishia na wanapata kipato. Kwa hiyo amani, mojawapo umuhimu wa amani, inaleta kipato katika jamii au inaleta maendeleo katika nchi. Asante.
Kwenye amani kuna mtu ambaye hajaelewa au ana addition point au ana swali? Basi mwenye dukuduku kwamba hajalizika, basi tuhame. Kuna kitu kimeandikwa pale, utii wa sheria bila shuruti. Hili ni neno wamelianzisha sana polisi, kwamba tii sheria bila shuruti. Tunafikiri ni kwa nini polisi wanasema hivi? Mwenye wazo lake.
Wanaposema watii sheria bila shuruti, utakapotii sheria lazima amani itakuwepo, hautaenda kinyume na sheria zilizopangwa. Kwa hiyo wanaposema hivyo ni ili yaani kukukwepa asikukute kwenye kosa, kuwe na amani. Asante.
Kwa majina naitwa Ibrahim Masudi. Tunapozungumzia utii wa sheria bila shuruti, ile ina maana kwamba inabidi sisi kama wananchi tupate kanuni na taratibu ambazo zimewekwa pasi na kubugudhiwa. Asante.
Unapoelezea kusema utii wa sheria bila shuruti ni kufuata kanuni na sheria zilizopangwa bila kulazimishwa.
Kwa nikienda tofauti na kazi zilizoorodheshwa kwenye katiba ya nchi, na kuwa nimevunja utaratibu wa kazi. Sawa jamani? Ndio maana tukasema tii sheria bila shuruti, kwamba sheria tunazo, tumezitunga. Kwa wewe unapaswa kuzifata, na kila mtu ameelezewa kwamba mimi ni mwanafunzi, kwa mujibu wa sheria za chuo zinanitaka nifanye hivi hivi hivi, nikifanya hivi nafukuzwa chuo. Au hamna hapa? Zipo eh? Ukishindwa kuzifata inakuwaje? Eti usipozifata kwa sababu nyingi.
Ukitii sheria bila shuruti, kwa sababu sheria inampa polisi, nisije nikasema inaturuhusu, kesho ukanikuta mimi eza nimestaafu au nipo nje mkasema wewe si ulisema inakuruhusu. Sheria inaruhusu askari polisi anapotekeleza majukumu yake atekeleze kwa kutumia nguvu inayowezekana kutokana na tukio analolifanya. Sawa? Kama mimi nakukamata wewe, wewe unapanga, wewe una bunduki. Haya, mimi nitatumia nguvu gani ili nikudhibiti wewe ukiwa na bunduki? Hatujui. Eti kwa mfano wewe umemkuta mtu nyumbani kwako, sawa, anaiba, anapanga, ili umkabili wewe sasa uweze kumdhibiti, utatumia nguvu gani?
Mimi hapa nitakachokifanya kwanza nitaangalia sheria inasemaje, si ndio? Kwa wakati huo mimi kwanza nitapiga kelele, umeona, ili majirani waje, kwa sababu si kuna amani. Kama kuna amani, watu watakuja, wataleta msaada pale, si ndio? Alafu ndio tutajua tutamfanyaje, kama tutampiga kwa pamoja au tutamkamata kwa pamoja, kwa sababu amani ni ushirikiano, si ndio?
Ni kweli.
Tutashirikiana kwa pamoja ili kumkabili yule mtu, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi siwezi kumkabili yule mtu as mimi, umeona, ila ushirikiano ukiwepo tutajua tutamfanya nini.
Asante sana, yupo vizuri. Kwa hiyo jamani, utii wa sheria bila shuruti, jeshi la polisi linajaribu kuhamasisha watu wafate sheria bila kulazimishwa. Mtu anapofuata sheria bila kulazimishwa, hakutakuwa na nguvu yoyote, nguvu yoyote. Hivi kwa mfano, mimi nimekukamata wewe, nimekwambia bwana nani? Oswald. Bwana Saleh, unatuhumiwa kwa kosa la kuiba, uliiba sehemu fulani, upo chini ya ulinzi, tunaenda kituo cha polisi kwa hatua zaidi, ukakubali. Unafikiri polisi huyo anaweza kukugusa? Eti kuna mtu alishawahi, mtu yoyote ambaye alishawahi kuambiwa bwana wewe bwana Juma ulipigana na fulani, umelalamikiwa kwa kosa la kumshambulia bwana fulani, halafu akatii amri, bado askari akaanza kumburuza? Yupo? Kama upo unasema sisi ni binadamu, sisi tunatoka kwenye jamii. Hiyo inawezekana tu kukawa na sababu zingine pia nikakuburuza, ila sheria haisemi hivyo. Kwa hiyo kama yupo anaweza akasema, tukaangalia ground jinsi ilivyokuwa nini na nini, tutashauri tu siku nyingine. Siku nyingine kwamba ukiambiwa hivi wewe tii, ukishatii askari hawezi kukugusa, atakupeleka kituoni, atakwambia haki zako, atakwambia haki zako, kosa lako linadhaminika, tafuta wadhamini wawe, yeye ndo ataweka masharti kwamba waje na taratibu hizi, wawe na kitu hiki kitu hiki kitu hiki. Utadhaminiwa, utarudi kesho au utarudi siku fulani, atakavyoamua mwenyewe. Sawa, huyo ofisa wa polisi atakavyoamua ndivyo itakavyokuwa. Mnasikia jamani? Kwa siku nyingine mkikutana na sisi usianze kutafuta chocho. Sawa? Ewe kama dawa ya tatizo sio kukimbia tatizo. Dawa ya tatizo ni kutatua tatizo. Leo unakimbia, kesho utaacha shule. Sawa jamani? Kuna makosa ya aina nyingi sana na ambayo hatuwezi kuyaelezea yote. Labda kwa ambao wanaopenda kujisomea wachukue vitabu vya sheria, vipo wazi, vinazungumzia kila kitu. Sawa jamani? Hapo nilipozungumza, mwenye lolote, mwenye nyongeza, mwenye swali, mwenye brother.
Swali langu afande limejilenga kwenye kuhusiana na swala la sheria. Pale tumeambiwa tutii sheria bila shuruti, na hapo umezungumzia kwamba nikimkuta mwenzangu anapigwa, si ndio hivyo? Mimi nisipomsaidia liye ni kosa. Kwa Ninahukumiwa na serikali kwa kufanya lile kosa, si ndio hivyo? Sasa mimi nimemkuta mwenzangu anapigwa. Sasa kwenye harakati za kumsaidia mwenzangu, nimejikuta nimebeba kitu nikampiga yule mtu aliyekuwa anampiga mwenzangu, nimemuua bahati mbaya. Na tunapofahamu askari siku zote wanaamini sana ushahidi kuzidi maneno.
Kuna kitu kimoja wanaogopa sana ule muda wa upelelezi. Unajua kwenye issue ya mauaji lazima tukuzuie kujiridhisha na upelelezi. Sawa? Cha kwanza hicho kwamba tujiridhishe sasa, ni kweli mazingira unayoyaeleza ndivyo ilivyokuwa. Sawa? Wewe usitegemee kwa kuwa umepiga gongo leo basi nikifika pale nikishaelezea yameisha. Hapana. Lazima tujiridhishe kweli ulifanya hivyo. Narudi kwenye swali lako. Hiyo nilikuwa naelezea mazingira ya lile tukio jinsi linavyokuwa. Kwenye hilo swali lako kwamba wewe umempiga gongo amekufa. Wewe wakati unamsaidia yule, ulivyoangalia yale mazingira ya yule aliyekuwa na amezidiwa yalikuwaje?
Yani na tuashumu sawa, nimepita ni haya sawa, nimepita chocho, nimekuta mtu kasaidiwa na kibaka.
Tusiashumu, useme.
Kwenye harakati sasa za mtu kujikwamua, naona kabisa huyu kibaka, ile kitendo cha mimi kutoka pale kwenda kuita watu ni mbali, sawa, ila mimi kutoka position iliyopo kufika kwa mlengwa ni karibu zaidi. Sasa kwenye harakati za kumtoa yule kibaka pale, imebidi nitumie nini? Nguvu, maana najilinda mimi kwanza maisha yangu, baadaye nimlinde yule anaenda majeruhi, anaenda kujeruhiwa maisha yake. Kwa hiyo imebidi nitumie force ya kubeba gongo. Nia yangu ilikuwa ni kumpush kibaka asogee nyuma. Sasa kwenye kupiga, bahati mbaya nimempiga kichwa, kadondoka kafa. Si ndio hivyo? Na maaskari siku zote naamini mimi naamini sana ushahidi. Si ndio hivyo? Sasa hata kama mimi ninavyoelewa hapa, hata kama evidence itachukuliwa kiasi gani, end of the time mimi si ndio nimepiga. Mimi na ushahidi kweli ndio nimekutwa nao nimeshika. Na hata kama wakienda kupima ndio mimi mhusika. Sasa nataka nielewe hapo. Make wakisema wanihukumu na mimi nilikuwa natenda wajibu wangu, lile ni kutengeneza chuki, ambayo ile chuki mwisho wa siku inakuja kwenda kuvunja nini? Amani. Tumeona watu wengi sana kama wanafuata sheria, mwisho wa siku sheria inawapindisha. Sasa nataka nielewe hapo tunafuateje sheria wakati sheria mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu vingine watu wanaenda kuumia mbele. Mfano kama huo nimetoa na maswali mengine mengi sana.
Sawa.
Hilo tunataka unijibie. Yaani hapa nataka nielewe mazingira gani hapo.
Sawa.
Maana vidhibitisho vinaonyesha ni mimi nimepiga.
Kwanza mazingira uliyozungumzia Chocho, hatuzungumzii mazingira kama hayo. Sawa. Mazingira tunayozungumzia ni yule kitendo mimi nimemdhibiti huyu. Sawa? Si nimemdhibiti huyu. Yaani kitendo unachoenda kukifanya hapa aidha kitatoa uhai wake. Sawa? Wewe umeona kile kitendo, ndiyo tunayoita mazingira ya lile tukio, sio mazingira unayopita wewe. Sawa? Huwezi ukakuta huyu na huyu wanashambuliana ngumi hivi, sawa? Wewe ukachukua gongo la kwenda kumuua. Sawa? Hawa si wanapigana. Unayo mambo mawili, kwa sababu hawa wanapigana, hajazidiwa, hawezi kutoa uhai wa mwenzake. Sawa? Unao mambo mawili mengi sana kulingana na mazingira uliyopo wewe mwenyewe. Sawa? Kupiga kelele kuita watu ni msaada mkubwa sana. Wakati hawa bado kama wanapigana, kwanza wakiwa wanapigana, huyu kama amezidiwa na wanaachiana distance, kwa nini asikimbie? Kuna ulazima wa kupigana?
Sasa mimi nimetolea mfano afande mtu kabanwa, yani amekabwa shingo.
Ya, kwa mazingira ambayo unasema kama amebanwa, kwamba unaona nisipotoa msaada huyu mtu atakufa, utashikiliwa tu kwa muda, baadaye kesi yako itabadilika, itakuwa manslaughter.
Yeah.
Umeua bila kukusudia.
Sasa miaka 10 hapo afande, mimi napoteza muda wangu.
Si umeua, lakini
Yaani sasa tatizo
lengo letu Hamna binadamu, sheria inasema. Twende taratibu. Darasa twende taratibu, tutaelewana. Hamna binadamu mwenye uhalali wa kutoa uhai wa mwenzake.
Ni kweli, lakini si sheria.
Wewe tayari umeshatoa uhai wa mwenzako. Sasa tunachokifanya, tunaangalia mazingira ya wakati wa utekelezaji wa lile tendo ulilokuwa unalifanya. Sawa? Wewe ulikuwa unaokoa maisha ya bwana nani? Bwana Salimu. Sawa? Bwana Salimu kweli, na sisi tutachunguza. Sawa? Huyu Bwana Salimu wewe utatueleza. Bwana Salimu bwana alikuwa ameshikwa vibaya na kuuliwa. Alishikwa wapi? Sawa? Tutapima uzito. Na Bwana Salimu atatusaidia. Bwana asingekuwa fulani, mimi ningekufa. Pia mpaka azidiwe alivyokabwa, lazima huyo mtu ataenda hospitali kutibiwa. Sawa? Daktari atatuambia kwamba kwa hii hali kweli, hapa mtu alikuwa anaondoka. Sawa? Kwa hiyo tukipata yoyote tutakushtaki kwa kuua bila kukusudia. Na wala kuua bila kukusudia sio hiyo miaka unayohitaji wewe. Sawa? Ina miaka mingi sana kuzidi hata hiyo unayotaja. Isipokuwa itamtegemea hakimu mwenyewe siku hiyo ameamkaje. Kwa inatupasa. Samani, mimi natolea mazingira ya hapa Handeni. Handeni ndo napofanyia kazi. Handeni kuna changamoto nyingi. Ila changamoto ambazo nimeziona za kawaida sana. Sijui ni undugu, sijui ni nini. Kwa kuwa yule ni mtoto wa njama, unamfahamu, anafanya matukio ya hovyo, anaibia watu, unaficha. Watajua wenyewe. Kweli unaenda hivyo. Mtolee taarifa, halafu polisi wasichukue hatua. Lalamika popote. Mimi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 nilienda kwa Afande Sadiki. Nikamwambia fulani anaiba kwa fulani, fulani anaiba kwa fulani, fulani anafanya vitu hivi. Na kuna kesi fulani ilifunguliwa na fulani inamlalamikia, lakini mpaka leo bado anaendelea kukuibia. Watakusaidia wao wenyewe. Sawa? Kwa wale wanao wakuja kusoma hapa wanaweza wasiligundue hilo, ila wale wazaliwa wanaokaa hapa wanajua huo ukweli. Mtoto wa fulani unamjua ni mwizi, mtoto wa fulani mkorofi, mtoto wa fulani hivi, kijiwe fulani ndo kijiwe cha bangi. Jamani, ukifanya hivyo ina maana unavutia. Mimi namshukuru huyu mwenyekiti wa huu mtaa wa Kivesa, anafanya majukumu makubwa sana, ingawa sijawahi kusoma mwongozo unaomuongoza kufanya kazi, ila naamini huko hivyo. Sawa? Tungekuwa na wenye viti wanaofanya kazi kama huyu, nchi yetu ingekuwa vizuri. Cha kwanza, wape watu wako elimu, yaani waelimishe, wajue hiki kitu kibaya, hiki kitu kizuri, ili siku nyingine anapoenda kufanya anajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya sio, hiki ninachokifanya ndio. Sawa jamani? Tuendelee. Nilisikia minong'ono mingi, wenye dukuduku mwingine.
Turudi pale kwenye kesi ya mauaji ile. Ushahidi wangu labda umenichukua miaka 10 au miaka 6, si ndio? Ushahidi umekamilika, imekuja kuonekana kesi ile ya mauaji mhusika sio mimi. Nataka nielewe ule muda niliopoteza miaka 10, ningekuwa nyumbani, ningekuwa nimepiga hatua ndefu kimaendeleo. Sawa. Sasa ule muda wote nimeshikiliwa. Sasa nataka nielewe, je, hapo labda kutakuwa kuna fidia yoyote ile nayoipata ama ndo natoka kapa? Maana nikitoka kapa ni mimi kutengeneza chuki.
Chuki gani?
Yaani iko hivi, sawa. Mimi nimepelekwa selo, nimepotezewa muda wangu.
Kwa kesi ambayo najua kabisa mimi sio muhusika. Sawa? Mimi sio muhusika. Kuambia nyinyi maafande mimi sio muhusika, mwezi kuamini. Mnataka nini? Ushahidi. Sasa ushahidi umenichukua miaka 10, nimepoteza muda. Kesi mwisho wa siku inakuja kujulikana mimi sio muuaji, sawa? Muda umeenda. Tayari hapo kwanza umepunguza nguvu ya kitendea kazi ya taifa. Sawa? Hapo tayari kwa hiyo nikitoka kule kama nilikuwa na miaka 30, miaka 40, mimi naenda kurudi nyumbani kwenda kuwa mzigo. Sasa nataka nielewe hapo kunakuwa kuna prosesi gani zinafanyika, maana kama ni ushahidi, maana mtu wa mauaji ninavyoelewa mimi hapewi dhamana.
Ndio.
Atoki nje mtu aliyefanya mauaji. Sasa kwa shutuma tu mtu anakamatwa, nataka nielewe hapo.
Yaani kisha tuhumiwa mwenye wajibu wa kufanya sasa kazi ni askari polisi. Sawa? Watakayekuwa wanapeleleza. Sheria imeacha uwanja apeleleze kwa muda fulani, awe na sababu za msingi kwamba hii kesi mpaka imefika hiyo miaka unayoisema wewe. Lazima comment pale kwamba mazingira ya kuifanya hii kesi mpaka imefika huku ni nini. Sawa? Otherwise kama ushahidi upo wazi atafanya, hamna. So kuna uchunguzi ambao kinachokuja kuleta shida, kuna ushahidi kwa mfano wa kibiolojia. Labda sampuli unatuma kwa mkemia mkuu wa serikali. Sawa? Mkemia mkuu wa serikali pale aidha wakajichanganya kule au wasitume kabisa mpaka uje ukumbushie. Na kwa mpelelezi anayefanya hivyo lazima awe anakumbushia jarada lake. Huwezi ukafika kwa miaka hiyo, ingawa kwa zamani kulingana na mazingira yalivyokuwa kweli ilikuwa inafika hadi miaka 5, 6, 7, mtu yupo kesi yake bado. Sheria haijasema kukufidia blaza. Sawa? Na tunaishi kwa mujibu wa sheria. Sawa? Labda watunga sheria sasa wakiona kuna wakati kwamba inafaa huyu mtu kumfidia, watatunga hiyo, ila kwa sasa bado. Mwingine jamani, darasa shirikishe. Yes,
Afande, nilikuwa na swali moja
ndio.
kuhusu swala zima la ili kukamata watu, yani unamkuta afande anaenda kwa mtu fulani, labda ana makosa ambayo ameyafanya, lakini akifika pale anamwambia bwana fulani bin fulani upo chini ya ulinzi, unatakiwa ufike kituo cha polisi, lakini hamwambii kosa lake. Yaani hata yule mtuhumiwa akiuliza kosa langu nini, anamwambia utaenda kujulia kituoni. Je, hili swali likoje?
Mimi askari polisi nikija kukukamata wewe, nitakwambia mimi naitwa fulani, sawa, natokea kituo fulani, na kuchukua wewe kwa kosa fulani, unatuhumiwa kwa kosa fulani, sawa. Labda tu kama anafanya mtu kwa makosa yake binafsi, siwezi kuja kukukamata bila kujua kosa lako. Kuna ugumu gani kukuambia kosa lako? Kwa sababu nimekuja kukukamata kwa sababu ya kosa ulilolifanya. Sasa kuna ugumu gani wa kukuambia kosa? Hata kama nitakuwa nakuchukua kwa uchunguzi, lazima nikwambie nakushikilia kwa uchunguzi. Uchunguzi ukikamilika, basi tutaona. Kwa sababu unapofanya uchunguzi kuna mawili: utoke ukweli kwa tuhumu unayolalamikiwa nayo au hapana. Ikitoka hapana, basi inakuwa hapana hivyo hivyo. Ikitoka ndio, taratibu zingine zinaendelea. Unanyongeza ustazi au umenielewa?
Nikuelewa. Kwa hiyo wale wanaofanya hivyo wanakosea, si ndio?
Ni makosa. Anapaswa tu akwambie kosa lako ni nini.
Kwa hiyo alivyoongelea blaza kwamba akikukamata lazima akwambie kosa lako.
Ya.
Asipokuambia kosa lako, kwa hiyo na mimi nikimgomea na mimi nipo kwenye sheria.
Au Kigoma ni kosa kisheria.
Maana hajaniambia kosa langu na mimi siwezi kwenda kwamba sijui kosa langu ni nini afu niende tu, najua naenda kufanyaje.
Ukigoma atakushtaki na kosa linaitwa kukataa amri halali ya afisa wa polisi. Kifungo chake ni miezi 6 au faini 50,000. Sawa. Unachotakiwa kufanya kama Hajajitambulisha ukamuuliza kosa langu ni nini, hajasema, nenda ukamlalamikie kwa kiongozi wake. We kubali, nenda. Ukifika kwa kiongozi wake mwambie mimi nimekamatwa ila sijaambiwa kosa langu. Umenielewa blaza? Ya. Unapogoma unafanya kosa lingine. Sawa jamani? Nani hajaelewa?
Yaani umesema mimi unakuja kwangu unaniambia mimi ni afande fulani fulani kutoka kituo cha kati hapo unahitajika. Mimi nakuaminije kama ni afande?
Eh? Wewe una kazi ya kuniambia nitoe kitambulisho.
Kitambulisho. Haya, sawa, wewe kwa unaweza kuwa umekuja na kitambulisho. Mimi ninavyoelewaga labda umekuja kwangu kunikagua, sawa? Lazima kuwe kuna search warrant au arrest warrant, unakuja na barua.
Sasa swali lako mimi.
Nataka nielewe. Sasa hivi watu wengi ni wezi. Unanikuta labda mimi na hela zangu ndani, mtu kaja kapiga kopi kitambulisho, kila kitu, nguo zinashonwa. Mtu anakuja anakuambia mimi ni afande, kitambulisho hichi hapo kwa chini ya ulinzi.
Labda nikusaidie kitu kimoja.
Labda arrest warrant hizo vipi, zipo ama la?
Ngoja nikusaidie kitu kimoja kwanza kabla sijaenda kwenye swali lako. Mimi napenda sana kujibu. Unauliza vizuri ili uelewe. Sawa? Kila mtu, yani achana na askari polisi, sheria imemruhusu kufanya ukamataji. Yaani usitaki hata kuuliza sijui vitambulisho nini na nini. Huyu akiona wewe unafanya kosa, yani akaona akathibitisha na kukamata na kupeleka kituo cha polisi. Kwa hata nisipotoa kitambulisho, yani kukukamata ni haki. Naweza sasa mimi situmii upolisi wangu na kukamata mimi kama Sadiki.
Sasa unakuwa raia wa kawaida tu kama mimi.
Ndio na kukamata kama wewe.
Sasa unanikamataje? Hilo ni jukumu la watu.
Wewe ndio unakosea. Nimekwambia sheria inasema mtu yoyote anaweza akafanya ukamataji, ila ukamataji huo uwe salama.
Salama.
Sawa? Mtu yoyote. Kwa hiyo kama hata sina kitambulisho nikikukamata na kukamata kama mtu yoyote mwingine.
Kwa mfano kwa arrest warrant na search warrant vipi?
Bado nakuja hapo, nakwambia kwenye nani?
Sawa.
Kwenye kukamata. Ili nijibu swali lako ulilouliza kwamba utaniamini vipi. Sawa? Ujue kabisa kwamba kukamatwa anakamata mtu yoyote. Yaani ukiacha uafande sasa, mtu yoyote ambaye anaamini kabisa kuna tukio limefanyika anakukamata. Sawa? Wala huna haja ya kwanza kumuuliza wewe ni afande, wewe ni nani? Sheria imesema akamate. Sawa? Sasa ukija kwenye upekuzi unapoongelea upekuzi, vitabu vimetofautiana tofautiana. Sawa? Na upekuzi, kama umeshawahi kushuhudia askari wanapofanya upekuzi, kuna pekuzi nyingi. Kuna upekuzi ambao wanaofanya sana sana unaitwa emergency serious search. Sawa? Nimekuja hapa, umenipa information, huyu dada kwenye hii nani hii ana bunduki. Sawa?
Ndio.
Unafikiri nitaenda kuchukua makaratasi nimpekue? Nijaze yale makaratasi nimempekua fulani. Umeniambia ana bunduki, anaenda kufanya tukio fulani na hana vibali vya kumiliki silaha. Yaani ile nikimwacha tu hapa pap, nimepoteza kila kitu. Unafikiri nafanyaje?
Lazima hapo mpekue.
Ili ukirudi nyuma, sheria inasema mimi mwanaume siwezi kumpekua huyu.
Sahihi.
Sawa? Ila nitampekua kwa mazingira kama hayo. Naamini huyu ana madawa ya kulevya. Sawa? Yaani ile kumpa uwazi kidogo yamepotea. Nafanyaje? Kwa hiyo najaribu kuwaonyesha kwamba wakati ambao wanafanya upekuzi askari wa lazima wanaita emergency search. Yaani nilikuwa natembea tembea, nimepata information huyu anaenda kupiga sehemu fulani, ana bunduki kwenye suruali, aidha ameweka au amefanyaje. Kwa hiyo lazima nifanye search. Sawa. Kuna hiyo search ambayo tunakuja sasa, tulikuwa na mhalifu wetu ametutajia Kwa fulani niliweka vitu vyangu, zile tunaandaa fomu vizuri, tukifika tukipekua tunajaza tumechukua kitu gani, unabaki wewe na originals, tunabaki na kopi ambayo tutaipeleka mahakamani kwa ajili ya ushahidi kwamba tulienda kukagua kwa fulani.
Nafanyia mahojiano kila kitu fresh, inaonekana huna kosa, lakini kwenye kutoka unatoka na hela. Hiyo inakuwaje? Ndio sheria kutoka na nani?
Kama ukupewa risiti uliliwa,
Anasema natoka kwa zamana. Kwa hiyo zamana ile inakuwa
basi akupe risiti ya zamana kwamba ni hela.
kwa hiyo tumepigwa.
Eh? Mimi sijui.
Katika mada yetu hapa. Je, askari kipindi anaenda kumkamata mtu au kumkamata mtuhumiwa wakati wa usiku, je, unaruhusiwa kumkamata muda ule wa usiku ama unaweza ukamwacha mpaka asubuhi akiwa na familia yake kisha ukamkamata? Swali la pili kwamba askari mnasema hamna ushirikiano katika jamii. Naweza nikasema ushirikiano hamna ni kwa sababu shahidi anategemea ulinzi kutoka kwa askari, si ndivyo? Lakini mimi nakuja kutoa ushahidi kwako, lakini sina uhakika wa ulinzi wangu mimi kwa yule ambaye nikuja kumshtaki kwako. Alafu na swali jingine kwamba askari asiponitajia kosa gani ambayo ananikamata nalo, yeye hana kosa. Yeye yani ina kosa nalo,
Kosa nalo unaenda kumlalamikia kwa bosi wake.
anaruhusiwa kulalamikiwa kwa bosi wake.
Kwa bosi wake. Kwamba hajanitajia kosa huyo. Bosi atamchukulia hatua za kinidhamu kulingana na nini.
Na swali jingine, unapomkamata mtuhumiwa ni muda gani ambao anatakiwa akae katika kituo cha polisi? Alafu na swali jingine, unapomkamata mtuhumiwa bila kumwambia kosa lake, kuna wale askari wanakamata mtuhumiwa bila kumwambia kosa lake, anamkalisha mtuhumiwa labda unakuta masaa 48 au
Hayo mengi. Huyo mtu yuko wapi?
yupo kituo cha polisi. Je, ina katika sheria ni sahihi ama sio sahihi?
Tunachoangalia ni nature ya kosa. Sawa? Hamna mtu anaye, kuna mtu anisikii?
Sijakusikia vizuri hapo.
Nature ya kosa. Sawa? Huwezi ukaniambia mtu amefanya ubakaji hapo useme umwache leo alale kesho utamkamata. Kweli? Pia mazingira. Yaani ni kuache ulale wakati umelala nyumba sio yako, hawakujui. Nafanyaje?
Familia akiwa nyumbani kwake.
Kuwa na familia sio kwamba una kwako.
Yaani swali langu linalenga akiwa nyumbani kwake.
Kwake kabisa. Kama askari mwenyewe sasa amepewa mamlaka yeye. Yaani ajiridhishe kama ataona hamna madhara yoyote kukuacha kwako kwenye ule ukamataji. Askari amepewa uwanja mpana. Naweza nikakwambia njoo kesho. Naweza nikakwambia twende. Yaani hayo sasa ameachiwa mamlaka askari mwenyewe. Swali lingine ulisemaje?
Swali la pili, ulinzi kwa mashahidi.
Aha, ulinzi kwa shahidi. Nashukuru sana. Unajua sheria inatutaka tutoe ulinzi kwa mashahidi. Kwa mashahidi anapokuja ni msiri wetu. Hata mahakamani sheria imetuambia kama tunaona kumpeleka yule shahidi kutoa ushahidi pale mahakamani itamwasili yeye mwenyewe, tutasema mahakamani kwamba alitoa ushahidi wa siri. Hatuwezi kumtoa shahidi wetu wa siri. Sawa? Ingawa inategemeana na shahidi wa aina gani. Maana unapozungumzia mashahidi imegawanyika. Asiwezi kuwa wewe mlalamikaji. Mlalamikaji tunamuita ni shahidi. Sawa? Anayelalamika ni jamhuri. Zile kesi kubwa kuanzia mahakama ya wilaya. Sawa? Kwa hiyo anayelalamika ni jamhuri. Wewe uliyefanyiwa ni shahidi. Sawa? Kwa hiyo yule hakuna siri yoyote ambayo tunaweza tukanani. Si ni mlalamikaji, na yeye unakuta mlalamikaji ameandaa mashahidi wake wakuja kupresent pale. Hiyo haina shida. Ila yule anayekuja kutuambia bwana, kuna sehemu fulani wanafanya hivi na hivi na hivi, naomba chonde chonde msinitaje. Sawa? Huyo ni shahidi wetu wa siri, haturuhusiwi kutoa Taarifa zake, isipokuwa mnapokuwa kwenye jamii hamwezi kulingana wote, labda tu kama kuna baadhi yetu tunapotokwa, anatoa taarifa, ila sheria haijasema hivi. Umenielewa? Na akitoa akagundulika alitoa taarifa zako, kuna sheria inaruhusia shtaki. Nimemaliza ya kwako? Bado lipi?
Muda wa mtuhumiwa kukaa kituo cha polisi.
Ehe, hiyo ni changamoto. Hiyo changamoto ikoje? Wengi wanaamini ni masaa mwisho wa 48 ya kukaa kituo cha polisi. Unakaa kituo cha polisi muda huo kama ofisa wa polisi amejiridhisha kukuachia kwako hakutaleta madhara aidha kwa watu wengine au kuharibu kesi inayoendelea. Sawa?
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza vijana ambao mko mahiri, vijana wetu wa Chuo cha Maendeleo hapa kwetu Handeni FDC kwa namna iliyokuwa bora. Yaani mmeweza kushiriki majadiliano kwa hali ya juu sana. Nimeona miongoni mwa watu wengi wamekuwa na michango mizuri, lakini pia tumepata faida kubwa kutoka katika idara ya polisi. Idara ya polisi sio idara ya kukimbiliwa, yani ya kuogopwa. Idara ya polisi, naparudia hapa, sio idara ya kila mtu kuogopa. Badala yake sisi tunatakiwa tushirikiane na idara ya polisi. Yaani ni sawa baba na mtoto. Mtoto hatakiwi kumkimbia baba, wala baba hatakiwi kumkimbia mtoto. Lakini mtoto hatakiwi kumkimbia mzazi, wala mzazi hapaswi kumkimbia mtoto. Kwa hiyo polisi na wananchi wanatakiwa kuishi kama ndugu, na ndiyo njia pekee ya kuweza kufanikisha kutambulisha wahalifu, watu wenye mipango mibaya na taifa, watu wenye mipango mibaya na miradi mikubwa ya maendeleo ambao wanataka kuhujumu uchumi. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Kwa hiyo hii ni falsafa ya kuonyesha kwamba kumbe sisi wananchi na polisi tunatakiwa tuive katika chungu kimoja. Kama utaishi kwa kumwogopa polisi lakini humuheshimu, ina maana wewe utakuwa miongoni mwa watu wanaovunja sheria ya taifa letu. Kwa maana hiyo tumetaka tuzungumze kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba mada yetu ilikuwa ni hii inayosema kwamba umuhimu wa amani na utii wa sheria bila shuruti. Kwanza tumetambua kwamba sisi wote wa Tanzania ama sisi wote wanadamu ni muhimu tutambue thamani ya amani katika taifa letu. Lakini pia baada ya kutambua umuhimu wa amani katika taifa letu, lazima tutambue umuhimu wa utii wa sheria bila shuruti. Kumbe tukitii sheria bila shuruti, tutakuwa na amani ambayo itakuwa iko sawasawa na itatusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Na ndiyo maana sasa tunawaomba na viongozi wenzetu wengine, kila kiongozi aliyepewa dhamana, iwe ni dhamana ya kidini, dhamana ya kiserikali, dhamana ya kichama, lazima aone umuhimu wa kufanya warsha ama kufanya semina na makongamano ya kutangaza amani ya taifa letu, ya kutanguliza maslahi ya taifa letu, lakini aone umuhimu wa kushirikisha wataalamu mbalimbali katika kada zinazokusanya watu. Kwa mfano Tanzania tunayo idara ya polisi. Tunajua kabisa polisi wetu ni wachache kuliko wananchi, kama alivyoeleza afande hapa. Polisi ni wachache kuliko wananchi. Kwa hiyo wewe kiongozi uliyepewa dhamana, ukimuita askari ama mkuu wa kituo ama mkuu wa polisi, sawa, ukimuita katika eneo ambalo unajua kuna makusanyiko ya wananchi, atakuja kutoa elimu itakayosaidia kupiga kopi, yaani zile sheria ambazo wananchi wa eneo hilo hawazifahamu, polisi atasaidia kuzifikisha. Itasaidia baadaye wananchi wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe nikifanya hivi ni kosa. Maana kuto kujua kwamba eti hili ni kosa au sio kosa haiwezi kukupa kibali wewe ukaonekana uko sahihi. Uongo kweli? Yaani umeua afu unasema ilikuwa sijui kama kuua ni makosa. Hiyo haiko sawa, si ndio? Kwa hiyo natija yangu muhimu ya tosha ambayo iko hivi ni kwamba tuone umuhimu sisi kama viongozi tuliopewa dhamana ya kuwashirikisha viongozi wataalamu wa kada mbalimbali, kada ya polisi, kada ya sheria, kada ya PCCB, kada zote zile ambazo tunajua ndio mihimili inayotusaidia ulinzi wa haki na wajibu wetu, lakini ulinzi wa sheria zetu ambazo tumejitungia sisi wenyewe. Hii Itatusaidia kufahamu. Mfano leo wengine tumekumbushwa hapa, watu wameuliza maswali katika idara hii yetu ya kwetu ya polisi, na tunashukuru mwakilishi wa Afande OCD ametupa faida kwamba kumbe dhamana ipo, ni haki ya kila mshtakiwa kupata dhamana isipokuwa kwa makosa maalum, na ameelekeza baadhi ya makosa. Lakini jambo lingine la pili tukapata faida kwamba anapokuja askari kukukamata, ipo sharti ya yeye kukusaidia wewe kukuambia kosa lako. Labda itokee kosa ambalo ni la dharura, kwa mfano umeua, hawezi akakwambia tu moja kwa moja bana umeua, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi, si mpaka akathibitishe, si ndio? Kwa anatakiwa tu akuchukue, utaenda kuonea wapi? Mbele. Hapa tumepata faida na sisi tunashukuru. Lakini jambo lingine ambalo nimeona tumepata faida ni kwa namna gani kumbe na sisi tuna haki zetu kwa polisi. Miongoni mwa haki zetu kwa polisi leo tumepata faida kwamba kumbe dhamana ni bure. Yaani ikifikia mahala kwamba kumbe mshtakiwa anayo haki ya kupewa dhamana, basi anatakiwa atoke kwa dhamana pasi na kutoa chochote. Na nyie mmeuliza hapa kwamba bwana, inakuwaje baadhi ya vituo vyetu vya polisi mtuhumiwa akiwa amepelekwa pale, imefikia muda wa kutoka, anaambiwa mpaka atoe kiasi fulani cha fedha. Tunashukuru mwakilishi wa Afande OCD ametupa faida kwamba yale si katika kanuni, labda akupe risiti kwamba kuna sehemu maalum ambayo serikali imependekeza jambo hilo, na kwa sasa hatuna mapendekezo hayo. Kwa hiyo tumeona faida ya semina hii kwamba kumbe sisi kama Watanzania tuko na uhuru wa taifa letu. Lakini jambo lingine la kusisitiza, ndugu zangu, nyie ni vijana wenzangu hapa, ni kwa umuhimu. Sisi kama vijana ndiyo bendera ya ulinzi wa amani wa taifa letu. Sisi kama vijana ndiyo bendera ya ulinzi wa uchumi wa taifa letu. Lakini sisi kama vijana ni sehemu ya chanzo kikuu cha pato la taifa. Kwanza tunatakiwa tuwe sehemu ya kipaumbele kulinda na kuziheshimu sheria zetu ambazo tumejitungia sisi wenyewe. Tutawezaje kuzilinda? Ni kuwa na utii wa sheria bila shuruti. Lakini vile vile tutaweza kuzilinda sheria zetu kama ukiwa unauliza kabla hujakosea. Sijui tunaelewana eh? Unajua kabisa hujui rushwa inatolewaje. Wako wataalamu waulize kwamba rushwa hivi inapitia mlango gani, yani ili iwe ni rushwa inatakiwa iweje. Wako wataalamu wetu, tunapaswa tuwaulize kwa namna iliyokuwa bora. Kwa hiyo tuulize kabla hatujakosea. Tusisubiri siku tumevunja sheria alafu ndio tunaanza kuuliza, itakuwa tumeshachelewa. Kwa mfano sasa hivi tunaona wenzetu wa Dar es Salaam wanapata changamoto. Hapa katikati kulikuwa na mambo ya Panya Road. Panya Road walikuwa ni vijana tu kama sisi, lakini kwa kuwa vijana wale wamekata tamaa ya maisha, wakiamini kwamba hawawezi kufanikiwa mpaka wakafanya uhalifu, ni kitu ambacho wameenda kuuza utu wao. Sasa sisi kama vijana ambao tumepata elimu hii kutoka idara ya polisi hapa kwetu Handeni, wametupa elimu ya kututosheleza kwamba sisi vijana ndio walinzi wa taifa hili, lakini sisi vijana ndio wasimamizi wa rasilimali za taifa letu la Tanzania. Lakini sisi kama vijana ndio walinzi wa viongozi wetu, wawe viongozi wa dini, wawe viongozi wa kisiasa, wawe viongozi wa kifamilia. Sisi kama vijana ndio ngao. Tubebe hii ngao yetu kwa ujasiri mkubwa sana. Tuungane na idara yetu ya polisi kuhakikisha taifa letu liendelee kuwa na amani, na tuache zile tabia za kuwa chanzo cha uvunjaji wa sheria na kanuni, lakini chanzo cha uvunjifu wa amani ya taifa letu. Hii itatusaidia kuwa vijana bora, vijana ambao tunajiamini, vijana ambao tunajikubali. Yote kwa yote, niwashukuru sana kwa maoni ambayo tumetoa. Tutaendelea kwenye vipindi vyetu vijavyo, lakini naomba tuwe tunashiriki kwa wingi na kila mtu awe anazungumza. Sawa eh? Tuzidi kuombeana kwa sababu tunahimiza ili tukitoka hapa FDC twende tukae wajumbe bora kule mtaani, twende tukawe sehemu ya watu wanaohamasisha amani kwenye taifa letu. Na tunashukuru tunaye rais msikivu. Rais wetu tulioko naye ni rais ambaye kwa kweli ni wa kipekee mno. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapenda sana vijana wanaouliza kabla hawajakosea. Lakini Mheshimiwa Rais anawapenda sana vijana wanaojaribu kuelewa na kuenda kwa vitendo, kwa maana akieleweshwa hivi basi na yeye afanye hivyo hivyo kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo yote kwa yote, tuendelee kuombea viongozi wetu wa taifa hili la Tanzania, akiwemo Mheshimiwa Rais, lakini tuwaombee viongozi wa kada zote waendelee kusimamia misingi ya taifa letu, na tuombee wadau wetu wa taasisi mbalimbali ambao wanapenda kutoa ujumbe kwa jamii ili jamii iweze kupata faida kama hivi ambavyo leo tuko hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.